Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wetu wa kuamka. Na nilete pia salamu kutoka kwa mwenyekiti wetu wa taifa, lakini na kwa wana LFC wenzetu kule Tanga, wanawasalimu sana. Wanawasalimu sana na wanaendelea kuwaombea na kutuombea katika kazi kubwa tulio nayo na tutakayoendelea kuisikia mahali hapa. Niseme kwamba kama Mungu angeona mtu mmoja mwenye dhambi, lakini wengine wote wako vizuri, bado Yesu angelikufa. Bwana asifiwe. Bado Yesu angekufa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatafuta mtu, si ndio? Maandiko yanatuambia Mungu anatafuta mtu. Aliacha 99 kwa ajili ya mmoja. Mpaka leo Mungu anatafuta mtu. Niendelee kuwashukuru kwa kuona kwamba tunafaa kuja kushirikiana pamoja na ninyi. Ninajua ya kwamba Arusha Mungu amewapa kitu cha tofauti. Sasa kama hujakielewa, nataka ukakitafute hicho kitu. Lakini kiko wapi? Arusha. Kiko Arusha. Amewaweka ninyi na vitu ambavyo mnavifahamu kuliko sisi kule tulikotoka Tanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini Mungu ameona na sisi tuje? Si kwa sababu tuna kitu cha ziada sana, ni kwamba tuweze kuja kushiriki pamoja na ninyi katika hili jambo la kichwa ambacho Mungu aliliweka kwenye ufahamu wenu, niseme kwenye ufahamu wenu viongozi na wale wote kushirikiana. Nilipokuwa na tafakari juu ya kichwa cha somo, ujumbe mkuu, wito mkuu, nilitafakari mwenyewe kule moyoni juu ya wito. Kwa hiyo Mungu ametuleta ili tuweze kukumbushana. Ni kitu ambacho tunalielewa. Inawezekana hata maneno ndio sasa mengi tunayaelewa, lakini lengo la Mungu tukumbushane kadri tunavyoona siku, kadri tunavyoona matukio, kadri tunavyoona kurudi kwa Yesu kunakaribia, tuna vitu vya kukumbushana. Bwana asifiwe. Kwa Mungu akaona tupate neema ya kuja tusimame mbele, si kwa watu tuna cha zaidi, ila ni nafasi ile tu kwamba tusimame tuanze kwa kukumbushana yale tunayoyafahamu ambayo Roho Mtakatifu anasema na sisi na Mungu anatuelekeza siku zote tuendelee kushirikiana katika kukumbushana juu ya utume au nasema wito mkuu. Wakati tukizungumzia juu ya wito mkuu au wito, unaweza ukasikia mtu fulani anasema nimepata wito au nimesikia wito wa kuwa mchungaji, au nimesikia wito wa kuhubiri, nimesikia wito wa kufundisha. Kuna mwingine atakwambia hajasikia wito. Lakini ninachotaka tukione hapa ni kwamba huu wito mkuu au huu wito tulioitwa ni zaidi ya mchungaji. Bwana asifiwe. Ni zaidi ya kuhubiri, ni zaidi ya ambavyo unaweza ukafikiri katika utendaji fulani, Na ninashukuru kwamba aliposimama hapa amezungumza maneno hapa ambayo nasema katika kitabu alichosoma cha Yohana sura ya 15 kwamba wito tulioitiwa ni kuzaa matunda. Huo ndio wetu wito. Kumbuka aliyetuita ni mmoja. Wito ni mmoja. Wito tulioitiwa sote ni wito mmoja. Swala la kuhubiri, swala la kufundisha, swala la kuombea, swala la kuponya, hivi ni kama vitendea kazi vya kufikia wito tulioitiwa. Amen. Kama nahubiri, kama nafundisha, kama ni mchungaji, kama naombea, kama nafanya chochote, manake ni sehemu ama ni aina ya chombo cha kutufikisha kuweza kutimiza wito, kwa sababu wito wetu ni mmoja, ni kuzaa matunda, si ndio jamani? Kwa nini? Kwa sababu si kila anayehubiri ana matunda, si kila anayeombea ana matunda. Unaweza ukaona mhubiri anahubiri, unaweza ukaona anafundisha, lakini swali ndicho wanachoangalia Mungu. Nikakumbuka mistari fulani, kuna watu walisema hivi, Yesu alikutana nao wakasema, Bwana, Bwana, nilifundisha, nilihubiri kwa jina lako. Kwani kuna mahali Yesu alisema haukuhubiri? Aliwakatalia kwamba hakuhubiri. Akasema tulitoa pepo kwa jina lako. Na kweli mapepo yalifanya nini? Yalitoka. Na kama ni kuhubiri, watu hawa walihubiri. Lakini Yesu anasema sikuwajua, ondokeni mwangu sasa mfuate dini. Kwani unafikiri Yesu alikuwa anatazama ni kuhubiri? Alikuwa anataka kuona matunda, wito wa kuzaa matunda. Kwa nini hakuona matunda katika kuhubiri kwao? Hajaona matunda katika kufanya yale walioyafanya, alichochungulia ni matunda. Kwa wito tulioitiwa ni kuzaa matunda. Na wakati najaribu kufikiri na kutazama, nikagundua ya kwamba Mungu anatafuta mtu ambayo ndio kitu ambacho tutapita, hata kama leo hatutaangalia sana, ni kama na introduce tu vitu ambavyo, lakini tutaangalia kitu gani Mungu anatafuta, mtu wa kumzalia matunda, kwa sababu si wote unaoona wakitenda kwamba Mungu anaona matunda. Halafu naangalia wakati tunaoishi, tunaangalia wakati sasa tunaoishi. Nachotaka niangalie, tuangalie kile neno mstari ule wa Korinto sura ya kwanza, wa Korinto ya kwanza sura ile ya 15, maneno yale tuliyopewa ambayo tutatembea nayo. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 58 ambao anasema hivi: basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike. Mpaka hapo inatosha. Muimarike, msitikisike. Anaposema msitikisike, maana yake kuna vitu vitakavyofanya nini? Vitakavyotikisa. Paulo aliona kwamba kuna vitu vitatokea vitakavyotikisa. Kwa nini? Kwa sababu alipokuwepo yeye Aliona mtikisiko. Na mimi nilichotaka sasa tukione katika hii ni huu mtikisiko uliopo sasa. Nataka tujaribu kupiga picha kwa pamoja, tuone ujumbe wa Yesu aliyokuja nao. Tuone ule ujumbe wa Yesu aliyokuja nao, alafu tuangalie wakati huu tuliopo nao, wakati tulio nao sasa. Je, ndicho kitu ni ule ule ujumbe tuliobeba? Kwa nini? Ili tuweze kuzaa matunda yatakayokaa. Manake lazima tushike ule ujumbe Yesu alikuja na nje ya ule ujumbe hatutaweza kuzaa. Tutakuwa tumebeba kitu kingine. Ili tuweze kuzaa, manake lazima tuubebe ule ujumbe wa Yesu. Sasa ndio nataka tuone, je, ule ujumbe ndio tuliobeba? Na ndio nikasema hapa tuko kukumbushana. Bwana asifiwe. Ili turudi kwenye mstari, vinginevyo hata sisi kwenye huo mtikisiko tutatikisika. Kwa nini? Wako wengi ambao wametikisika, hatuna. Kuna mtu tulianza naye leo sio mwenzetu, sio kama amekufa, yupo, lakini sio mwenzetu tena, sio mwenzako tena. Nini kimempata? Mtikisiko. Na nitakueleza tu, tutaelewa vizuri huo mtikisiko. Njia, kitu tunachokilenga hapa, anasema muimarike, msitikisike. Na la msingi, tukiimarika na tusipotikisika, ndipo tutakapoweza kumzalia Mungu matunda. Sasa nataka tuangalie wakati huu tunaoishi sasa, na hiki kitu ambacho nimesikia kule moyoni, kila nilipokuwa najaribu kutafakari, najaribu kupitia neno hili, napitia hili, napitia hili, napitia hili, namuuliza Mungu, sasa nasimama niseme nini? Niseme nini? Lakini Mungu ananielekeza mtu. Kuna Mungu ananielekeza mtu. Nikagundua kitu, Mungu ananielekeza mtu, anatafuta mtu miongoni mwa watu. Amen. Ulimwengu tunaoishi sasa, kwa matukio tunayoyaona na kuyasikia na kuyapapasa kwa mikono yetu, yanatuonyesha dhahiri ya kwamba ule ujumbe Yesu alikuja nao ulishaachwa. Ujumbe Yesu alikuja nao alisema tubuni na kuiamini Injili, kwa maana ufalme umefanya nini? Umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ni mara ngapi tunasikia hiyo Injili ikihubiriwa sasa hivi? Hebu piga picha. Picha unaipigaje? Twende huko duniani, ingia kwenye mahali popote ambapo unasikia Injili inahubiriwa. Ni injili ya namna ipi inayohubiriwa sasa? Utakuta injili tunayo, hatuhubiri injili ile ambayo Yesu aliileta. Tuko na kitu kingine tofauti. Na mimi ninachokisema, huduma ya New Light, Bwana asifiwe, Huduma ya New Life, kama hujajua, ndio pekee iliyobaki. Na kuambia hili, pitia kwenye vyombo vya taarifa zozote unazozifahamu, utagundua huduma ya New Life ndio pekee iliyobaki itakayoweza kushika bango la kusema tubuni na kuiamini Injili. Ndio mtu aliyebaki. Na mimi nataka tumzungumzie Wana New Life kama mtu ndiye aliyebaki. Wengine watahubiri mafuta, wengine watahubiri maji. Kila mtu atahubiri atakachokihubiri, na tunaviona. Wewe ndiwe uliyebaki, na ndio maana nasema kwamba tunakumbushana kwamba mwenzangu wa New Life, wa New Life. Unaweza ukafikiri labda kwa nini nazungumza New Life. Unajua New Life kuna mahali pa kujishika. Yaani una mahali pa kufanya nini? Pa kujishika. Ndiye mtu aliyebaki. Sasa nataka tunapozungumzia hili, nataka turudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo, kule ndiko tutaanzia mpaka tutakwenda taratibu siku ya kesho na kesho kutwa. Tutaona kuna kitu ambacho nataka tukione ili uone uthamani. Uone uthamani. Tusipoona uthamani ni ngumu kumzalia Mungu nini? Matunda. Tusipoona uthamani. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo nataka tutazame kitu kinaitwa wazo la Mungu. Wazo. Wazo, mtu ni wazo la Mungu. Mtu ni wazo la Mungu. Kama mtu ni wazo la Mungu, maana yake huyu mtu alikuwepo kabla ya kuwepo. Na ninapozungumza mtu, natamani wewe uweke jina lako pale, sio watu. Nasema mtu ili uone uthamani ulio nao na jinsi ambavyo Mungu anavyokutegemea na jinsi ambavyo usipojua kuna kitu ambacho Mungu hatakifanya, na asipokifanya maana yake kuishi kwako utaishi kwa hasara, utaishi kwa hasara. Kwa hiyo mtu ndilo lilikuwa wazo la Mungu, na kama ndivyo, maanake huyu mtu alikuwepo. Biblia inasema Mungu ni roho, wote tunafahamu Mungu ni roho. Kwa hiyo kama Mungu ni roho, maana yake huyu mtu kama alikuwepo, kama alikuwa ndio wazo la Mungu, maana yake huyu mtu ni roho, si ndio wapendwa? Natafuta uthamani wako, nataka uone ufahamu wako. Nataka ufahamu uthamani ulio nao. Huyu mtu ni roho, alikuwepo kabla ya kuwepo. Kama alikuwepo huyu mtu, maana yake Mungu alikuwa na kusudi na wazo lake. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza, ukianzia ule mstari wa pili, ukiendelea mpaka mstari wa 25, huu uumbaji wa Mungu tunaoona wote, kila kitu tunachokiona, maanake Mungu alikuwa anafanya matayarisho kwa ajili ya wazo Alilo nalo ndani yake. Yaani hivi vitu vyote tunavyoona hapo mpaka mstari wa 25 ni maandalizi ya wazo la Mungu. Mstari wa 26, mstari wa 26 ndio tunaliona wazo. Mstari wa 26 ndio tunaliona wazo la Mungu. Tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kama huyu mtu ana mfano wa Mungu na ana sura ya Mungu, maana yake kilichoko ndani ya Mungu kiko ndani ya huyo mtu. Kilichoko ndani ya Mungu, kama una sura na mfano wake, maana yake kiko ndani yake. Kama kuna uumbaji ndani ya Mungu, maana yake uko ndani ya huyu mtu, uko ndani ya huyu mtu. Lakini yaliyotokea pale Edeni tunayafahamu, kila mtu anafahamu kilichotokea pale Edeni. Baada ya hapo, Mungu anatengeneza njia, anatumia gharama nyingine ya kumtafuta lile wazo lake. Maandiko yanatuambia alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kilichopotea ni nini? Wazo. Wazo la Mungu ambalo ni mtu lilipotea. Mungu anatafuta namna nyingine ya kutafuta, ya kurudisha thamani ya wazo lake lililoharibiwa. Sijatoka kwenye utume, sio kafiri, nimetoka kwenye utume, tuko hapo hapo. Anataka kurudisha thamani ya wazo. Yesu akaja. Sasa ile anayosoma mwenyekiti Yohana sura ile ya 15. Yohana sura ya 15, nitarudia pale. Alikuja kutafuta mtu, na ndio maana Yesu alipokuja alitafuta mtu, alitafuta mtu, akaanza kuwatafuta mtu anaitwa kina Petro, kina Yohana, kina nani. Lengo lake ni kutafuta mtu ili aweze kukaa naye, amjulishe huyu mtu thamani aliyo naye. Sasa katika ule mstari wa kwanza wa Yohana, hebu nisomee pale tafadhali. Yohana 15 mstari wa kwanza anasemaje? Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Alikuwa anazungumza na nani? Hebu twende pamoja. Alikuwa anazungumza na nani wakati Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli? Alikuwa anazungumza na nani? Na wanafunzi. Sasa mimi nataka uende hivi. Alikuwa anazungumza na mtu, si ameshampata, amempata huyu mtu, yuko na Yesu anajitambulisha kwa huyu mtu, Kitu gani? Anataka kumuonyesha thamani aliyo nayo na kusudi la Mungu kwa huyu mtu. Anasema hivi, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Anamwambia huyu mtu. Sasa kwa nini asema mtu? Nataka uweke uwe wewe ndio uwe pale, wewe ndio uwe huo mtu. Si ndio? Ukiwa ndiko mtu, ndiye Yesu ananiambia mimi ndimi mzabibu wa kweli. Anajitambulisha kwake kwa sababu walipoteleana. Ile thamani ilishapotea, walipoteleana. Sasa ikabidi Mungu aanze kujitambulisha kwake. Anasema mimi ni mzabibu wa kweli, sasa. Halafu anasema na baba yangu ndiye mkulima. Mimi ni mzabibu, baba yangu ndiye mkulima. Mstari wa 5 anamwambia na wewe mtu ni tawi, mimi ni mzabibu, kwa maana ya mshina wa mzabibu. Baba yangu ni mkulima, lakini wewe, yani Mungu Baba, mimi na wewe ni kitu hicho. Maana yake tunataka kutengeneza uhusiano, thamani yako wewe na ya Baba na bibi uifahamu kwamba wewe ni tawi, mimi ni mzabibu, baba yangu ni mkulima. Maana yake nini? Usipokuwepo wewe, maana yake hakuna matunda, si ndio? Usipokuwepo wewe, maana yake matunda haya. Kwa nini? Unakumbuka vurugu ilipotokea pale kwenye bustani, Mungu alijitengenezea utaratibu mwingine kwamba Mungu hatafanya jambo duniani mpaka amekuwa na mtu. Kuna mambo Mungu anataka kuyafanya, lakini hatayafanya. Amejiwekea utaratibu, si kwamba hawezi kuyafanya, lakini lazima awe na mtu ambaye ndio ilikuwa kusudi lake la kumweka huyu mtu. Kwa hiyo wewe ni tawi. Tawi ndio linalozaa, lakini haliwezi kuzaa mpaka likae ndani ya nini? Ya mshina. Na mshina shangwe mkulima ni Baba. Kwa hiyo vitu vitatu kitu kitazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uweke kuwe pale, yani huyo mtu ukiona kuna vitu ambavyo Mungu hatafanya. Na ndio maana sasa naangalia, natembea sasa huko ulimwenguni kwa macho, natembea huko ulimwenguni kwa masikio, na wewe utembee pamoja na mimi. Ni nani wanahubiri, wanawaambia watu juu ya ufalme wa Mungu hivi sasa? Ni nani? Leo habari nyingi tunazozisikia, hatusikii habari za ufalme wa Mungu. Wakati watu wanaangamia, wakati watazamia Yesu anarudi, wakati tunaona kila dalili na ishara tunaziona zilizotamkwa, lakini cha ajabu tunachokisikia sasa ni mafanikio. Yaani tumekazania mafanikio. Kila utakapoangalia ni mafanikio, ni uponyaji, ni utoaji. Sijui huku Arusha, lakini nafikiri na hapo pia ndio kitu sasa, ndio injili nayo tunayoihubiri. Watu wanaweza kusema ni mafundisho makengeufu. Yaani ukichua hiki kitu ambacho tunazungumza, Unaweza ukafikiri ni mafundisho, yani tumeingia kwenye mafundisho ya ukengeufu. Na sisi watu wa Mungu tupo. Lakini Mungu anatazama watu wake wakifanya nini? Ili ukipona mwili, roho ikiangamia, faida iko wapi? Jamani, si ndio mafundisho tunayoyaona sasa? Tunayaona mjini, tunayaona vijijini. Lakini Mungu anajaribu kutafuta, je, yupo mtu ambaye ataamua kusimama ili hawa wanaoangamia wapate kuzaliwa? Na ndio maana nikakwambia, si kila mtu utakayeona afundishe. Halafu na sisi lazima tufikie mahali tutumie na akili zetu, kwani lazima uambiwe kwamba ni kitu gani tutakiona tujue ni mafundisho, yanaweza kama mafundisho potofu. Sasa sisemi kila fundisho na potofu, lakini mimi nayachukuliaje? Umewahi kuona watu wanatapika vyura kwenye mahubiri yetu sasa? Watu wanatapika nini? Vyura. Watu wanatapika mijusi. Watu, yani kuna vitu vya unaweza ukaona kiko vitu ambavyo sasa tuna sasa anasema hivi, muimarike, msitikisike. Ni wangapi wametikisika kwa vitu hivyo? Jaribu kupiga picha. Hata wewe utakuwa wafahamu. Hivi vitu vimewatikisa, hatuko pamoja nao tena. Wamesahau walichoitiwa, wito wao wameusahau. Na mimi maoni yangu ni kukukumbusha, tukumbushane kwamba jamani, sisi tumeitwa kufanya nini? Kuzaa matunda. Hatujaitwa sasa sio kutajirika au kuona au kufanya hivi. Tungehubiri au tukiwaambia watu habari ya ufalme wa Mungu. Unajua ufalme wa Mungu ni package ambayo imebeba kila kitu. Yaani ule ufalme unajitegemea. Na ndio maana anasema msihangaike kutafuta, tafuteni ufalme wa nini? Kila mnachokihitaji kiko ndani ya huyo ufalme. Ndio kitu ambacho tulihitaji tuambie watu, na ndio kuza kwetu. Ndio umebeba. Kama ni huo utajiri tunaotaka, jamani, uko ndani ya nini? Ya ufalme. Hauko kwenye mafuta. Kama ni uponyaji tunautaka, uko kwenye ufalme, hauko kwenye maji. Lakini hebu angalia jinsi hivi vitu. Paulo anasema jamani, uimarike. Mtu wa Mungu uimarike, usitikiswe. Nini kitakutikisa? Ni hayo mafundisho ya aina hii. Nini kitatutikisa? Ni vitu vya aina hii ambavyo havina msingi na ujumbe ambao Yesu alileta. Na wakati tunaona karibu sana Yesu, na mimi ninasimama nikisema ukweli, mwana New Life ndiye aliyebaki. Kama ni makanisa tulio nayo yalishashindwa kuambia watu habari ya ufalme wa nani? Na nakwambia hawatawaambia. Hawatawaambia. Ziko huduma nyingi tumeziona zimeamka nyingi, hawatawaambia watu habari ya ufalme wa nani? Kwa nini? Katika kile kitabu cha Yuda Ambayo na sura moja kitabu cha Yuda. Anasema wengine wanafanya kwa faida, wanamhubiri Mungu lakini kwa faida yao, si kwa faida yao, kwa faida yao. Na ndio maana Yesu hamukataa walipokuwa wanamwambia tulihubiri kwa jina lako. Yesu hajakataa, mmehubiri kwa jina lako, lakini kwa faida yenu. Matunda walikula wenyewe. Ni sawa, walihubiri kwa jina lake, walitoa pepo kwa jina lake, walipata matunda, walikula wenyewe. Alipoyatazama matunda hayaoni, sema ondokeni, ondokeni kwao. Kwa hiyo Yesu anasema wewe ni tawi, wewe ni tawi, usipokaa ndani hutaweza kuzaa. Nataka tuone ule ushirika wa huyu mtu, lile kusudi la huyu mtu, kusudi la Mungu kwa huyu mtu. Tunasema hivi, wakati Mungu tunasikia na tunasoma kwamba Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora kwa moto, lakini pia maandiko yanatuambia Mungu hafurahishwi na kifo cha kwenye, si useme hafurahishwi na kifo cha nani?
Mwenye dhambi.
Cha mwenye dhambi. Lakini hawa watu wa Sodoma na Gomora si wanatenda dhambi? Sasa unafikiri ilimfurahisha Mungu kuwaangamiza alipokuwa anawaangamiza kwa kiberiti moto? Nasema hivi, ndio maana alipitia, alitafuta mtu, sio kwamba hakutafuta, alitafuta mtu atakayesimama ili apate asiwaangamize hawa watu. Hakumuona. Alipitia kwa Ibrahimu. Kusudi la kupitia kwake ilikuwa ni kuwaponya, asiende kuangamiza. Angetuangamizia huko huko, wala asingeshuka kupita kwa Ibrahimu. Lakini akasema nipite nitafute kama nitapata mtu. Amen. Kwa hiyo hakufurahishwa kuangamiza, kwa sababu yeye hafurahishwi na kifo cha mwenye dhambi. Anatamani hawa watu watengeneze, watubu. Kwa sababu hata Yesu alipokuwa anaondoka asema nendeni kawafanye wanafunzi kuwa mataifa kuwa wanafunzi, kwa sababu naenda kuandaa makao ili na wao nitakapokuja nipate matunda, nipate wa kuwachukua. Kwa hiyo alipopitia anatafuta mtu, akakuta jicho la Ibrahimu, jicho la Ibrahimu linatazama ndugu zake. Unakumbuka katika Marko sura ya 9, sura ya 9 au ya 10, ya 9 au ya 9 nafikiri. Biblia inasema Yesu anaona watu wake, anawaona watu kama kondoo wasiokuwa na nani? Na mchungaji. Ndio jicho la Yesu kwa anatazama. Huyo mtu kama ana sura ya Mungu na mfano wa Mungu, maana yake jicho lake lazima lione kama jicho la Yesu linavyofanya nini? Linavyoona. Na Mungu anatafuta mtu mwenye jicho la kuona kama yeye anavyoona. Asipoona jicho, maana yake lazima kitu kitokee kibaya. Mungu hatafanya. Jicho la Ibrahimu linaangalia, likaona ndugu zake, akahesabu, akahesabu mpaka akaona idadi ya ndugu zake watapona. Hawa wengine hawaona. Mungu akakabisa, akawachua. Haikuwa na kufurahisha.
Wewe ndio uliobaki. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakwambia shika sana. Biblia inasema shika sana ulicho nacho, usije ukatikisika. Na wakati huu ni wakati wa mtikiso mkubwa. Imarika, usije ukatikisika. Kwa sababu kama nitatikisika, kama utatikisika, uwe na uhakika hakuna kitu Mungu atafanya nini? Atakifanya, lakini damu ya hao watu itadaiwa mikononi mwako. Itadaiwa. Angalia mtu mwingine katika kitabu cha Kutoka sura 32, yuko mtu anaitwa Musa. Kuna tofauti. Huyu mtu anaitwa Musa, na unafahamu, ndio maana pia tunakumbushana, najua ni vitu tunavifahamu, lakini wacha tukumbushane, kuna hatua utatoka hapa itafika pale. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yatabadilika, wazo liloingia nalo silo litakalotoka nalo. Na pia nakwambia ni vizuri niseme mtu ili wewe ndio huo mtu. Usitazame watu hata kama tuko 20. Na ndio maana hata viongozi wamesema, jamani, hata kama tuko wachache, ndio huyo, ndio wewe. Bwana asifiwe. Ndio wewe. Manake wewe mwenyewe. Mungu atafuti watu, anatafuta mtu. Angalia wakati Mungu Israeli wana wa Israeli wamemtenda Mungu dhambi nyingi tu. Alafu Mungu anachukizwa pale jangwani, anatengeneza na ndama. Mungu aliyetutoa huko, tunafikiri kwamba nguvu zake zimeishia hapo, lazima tutafute namna ya kumsaidia. Wanatengeneza ndama, ikamchukiza Mungu machoni pake, akaamua kuwafutilia mbali. Sikiliza, Mungu anapotafuta mtu anamrudia Musa, anakuwa unaona Bwana, si ndio watu waliovusha bahari ya Shamu, si ndio waliovuka na, si ndio walio na chakula, si ndio waliofanya hivi na hivi, si ndio wale? Leo nimeamua kwa walichokifanya kuangamiza. Uliwahi kusoma mapambano ya Musa na Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuwa anafurahi Mungu kuangamiza. Kwa kuwa hakuwa anafurahi kuangamiza, alipita kujaribu kutafuta kama kuna mtu atakayesimama. Angalia kikundi cha Musa. Musa akajaribu kuzungumza na Mungu, Mungu anasema no. Halafu Musa anafikia mahali anasema, ni afadhali kabla hujawateketeza unifute mimi machoni pako, uniteketeze kwa macho yangu yasije yakaona. Bwana asifiwe. Ni Musa amekinga kifua, matokeo yake anatoka mbele za Mungu na maagizo. Unajua kuna maagizo Mungu anataka kuyaweka mbele za watu waliokuzunguka, walio mbele yako. Kuna maagizo Mungu anataka kuyaweka mbele yako, uyapeleke kwao, yatakayowaponya ni wewe. Bwana asifiwe. Usitikiswe na vitu vilivyopita. Wewe tazama hali ilivyo, tazama maisha yalivyo, tazama vijana tulio nao, tazama wababa tulio nao, tazama wamama tulio nao, tazama Yesu anarudi. Yesu anarudi. Nini kinatosha? Tunaona yale mambo yaliyotokea yanayotujulisha kwamba karibu Yesu yuko wapi? Malangoni. Unaendaje mbele za Mungu? Mimi sio sisi, si ndio? Sio sisi, mimi ninaendaje mbele za Mungu? Nina nini nilichobeba? Matunda naenda na nini? Ndio swali ambalo nataka tuachane nalo jioni ya leo. Bwana asifiwe. Ninaendaje mbele za nani? Hivi kama naitwa leo Nimemaliza, naendaje mbele za nani? Za Mungu. Nitapokelewaje? Mungu atanipokea nini nilichobeba? Kama tukijiuliza hili swali, tutaanza kumzalia Mungu kwa nguvu. Sasa sisemi hujamzalia, Bwana asifiwe. Sisemi hujamzalia, lakini na uhakika kwamba sijamzalia, ndio maana ndipo, si ndio? Nina hakika kwamba inawezekana sijamzalia matunda ya kutosha, ndio maana nipo. Ningelikuwa nimezaa matunda ya kutosha, sina sababu ya kuwepo. Waliondoka beautiful walimaliza kazi. Sasa mimi naendaje mbele za nani? Za Bwana. Na nasisitiza tena pia, usitikisike. Maneno haya na yatuimarishe, yakuimarishe. Haijalishi wanasema nini, unapita wapi, nini kinatokea kwako, lakini Mungu ananitazama mimi, ananitazama mimi kwa ajili ya wengine, na mimi niko kwa ajili ya wengine. Ndio maana nimeitwa. Kina Petro walipoitwa, kila mmoja aliitwa kwenye kona fulani, aliitwa kwenye kona yake fulani, akafanywa kuwa mwanafunzi. Hajaitwa mwanafunzi, ila aliitwa mtu, alitafutwa mtu, akafanywa kuwa mwanafunzi. Anafanywa kuwa mwanafunzi ili kuelezwa na kuelimishwa yeye ni nani, nini kilitokea na yeye ni nani mbele za Mungu. Baada ya kujua, anaambiwa sasa nenda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba jioni tutaishia hapo. Na swali ni mimi naendaje mbele za Bwana asifiwe? Ili hata nikiitwa leo, kwa hilo swali tu ninajua, hata kama ningeitwa leo na hilo swali kwa ndani yangu, kuna kitu kimefanyika. Nataka kufanana na Yesu, moyo wangu